Obedience. Ehe.
Nasema to be under obedience as also saith the law.
So kanisani wanawake ama wanawake wanaweza kusema katika kanisa. Kumbuka 1 Corinthians 14:5, nataka nyinyi nyote wote mfanye nini? Mnene. Zaidi sana mfanye nini? Mfasiri. Alafu 30 ni 26 ama wapi? 26. Anajumulisha, hazungumzii wanaume tu, anazungumza wanaume na wanawake. So wakiwa kanisani wanafaa wanyamaze kweli? No. Maana nataka nyinyi nyote wote kwenye makanisa, kwenye kanisa la mahali, nyinyi nyote. So si swala la kunyamaza, kuwa kimya. Sasa tuko wapi? So kanisani wanafaa waseme, lakini wakifika katika nyumba zao, wakifika katika nyumba zao, maana anazungumzia wanawake ambao wako kanisani ama wako kwenye makanisa na wameoleka, wako na mabwana, wako na mabwana. So kanisani waseme, lakini wakifika nyumbani kwao, hapo ndio utiifu, wawe watii kwa ume zao, wawe watiifu kwa ume zao. Wakifika mbele za wake waume zao, wawe watiifu, wasiwe mdomo sana. Unajua kuna mdomo unapika huku unapika huku unapika huku ukiwa kwa nyumba. No, kuwa mtiifu kwenye nyumba yako. So anasema inasema makanisa ama churches. KJV inatumia churches, yaani wanawake ambao wako katika makanisa. So Paulo alikuwa anazungumza na makanisa yaliyokuwa Korintho. Alikuwa anazungumza na makanisa yaliyokuwa Korintho. Hivyo lile neno kunyamaza liko kuhusiana na utii. Liko kuhusiana na utii kwa wanawake katika nyumba zao. Hili neno kunyamaza liko kuhusiana na utii kwa wanawake katika nyumba zao. Wawe watiifu katika nyumba zao. Iko hivi, kuna uwezekano mume wako hajaokoka. Kuna watu wameenda nje, sijajua kwa nini wameenda nje. Siku na mikutano mingapi leo? Hiyo ndio na maswali nayo hiyo. Siku na mikutano mingapi? Baadhi jamaa wako na wale wako busy wanajifunza, kuna wengine sijajua ni mikutano gani imeshawekwa. Na mlisema tumalize mapema ili tufanye zile mikutano. So, kulingana na Paulo hapa kunyamaza ana maana ya wanawake wawe watiifu. Mfano, uko kanisani, mzee wako hayuko hapa kanisani, either aendi church. Maana hicho hicho ndio bado amezungumzia kwa Petro, amezungumzia bado kwamba kuwa na mwenendo mzuri mbele ya mume wako. Huo mwenendo unaweza ukamfuta mume wako mpaka ukampelekea kuiamini hiyo injili. So baada ya mama kuwa kanisani, akienda kwa nyumba, aendelee kuwa mtiifu kwa mume wake. Kuna namna ambavyo unaweza uka handle mume wako kwa sababu umeokoka, mume wako akaona kama huu ndio wokovu, basi bora ikae, bora ikae. So Paul anawafundisha wanawake walioko kanisani. Kunawezekana waume zao hawamo kanisani. So wakienda nyumbani, watii waume zao. Hawaambii kwa sababu mmejaa roho. Nyinyi ni watu mliojaa roho. Mzako asikwambie, atakwambia nini?
Kuja hivi muongeleshe kilugha, nena kwa tongues. Muonyeshe yeye ni kitu gani mbele zako. Yeye ana roho, wewe una roho. No. Anamaanisha hata kama hajaokoka, mama baada ya kutoka church, hata kama ni mlevi, mama ataendelea kumtii mume wake. Haleluya. Si alikuruhusu kaenda church? Sana shida na kanisa. Lakini usitumie ule ujuzi, yale maarifa, ule ufahamu ulio nao, kwanza kumuonyesha vile umeenda viwango, vile yeye anachelewa. No. Kwa mtiifu kwa mume wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama Paulo akifundisha hivi, elewa ni kanisa la Wakorintho hili. Hizi story kuna uwezekano hizi story zilikuweko na zilikuwa zimechacha kwenye kanisa hilo. Sasa wasee wanakosa hata kuokoka. Nenda unamface mzee. Unajua hata Biblia inasema kwamba mtu ambaye ni wasee, unapomuonya mzee, unajua kumuonya, si kuonya ama kufanya nini mzee ni tofauti na vile utamuonya mshirika. Mtu ambaye ni mzee, huwezi enda kumzee kwanza kumdharalisha, ona hivi umefanya hivi, unamwanika. No, sio hekima. Kuna namna ya kumwendea mzee. Haleluya. Unamwendea. Mwendea kwa hekima ukijua ni mzee kukuliko. Sizungumzii, nazungumzia mtu ambaye ni maafu kwa mambo ya roho.
Ni Paulo aliambia Timotheo.
Alimwambiaje?
Alimwambia Timotheo wa kwanza 5:1, mzee usimkemee,
Mzee usimkemee, umuonye kama baba
bali umuonye kama baba na vijana kama ndugu.
na vijana kama ndugu. So namna utaonya kijana na mzee ni watu wawili wangapi? Watu wawili tofauti. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So 1 Corinthians chapter 14 verse 31. 1 Corinthians 14:31.
Sura 31, kwa maana ni nyote mwaweza kuhutubu mmoja mmoja, ili wote wapate kujifunza na wote wafarijiwe.
Soma tena.
Kwa maana ni nyote mwaweza kuhutubu mmoja mmoja, ili wote wapate kujifunza na wote wafarijiwe.
Sikuwa nataka tusome 31, nataka tusome hiyo, sini hiyo 34 bado. Hiyo ya 34.
Wanawake na wanyamaze katika kanisa.
Ona, Kiswahili anatumia kanisa, lakini KJV ametumia churches. Unajua Kiswahili ni kama anazungumzia kanisa moja la mahali, lakini anazungumzia churches. So anamaanisha wanawake walioko wapi? Makanisani. Anazungumza na wanawake walioko ama wanawake waliomo katika makanisa. Anasema yaani wanawake walioko makanisani. Hivyo neno kunyamaza pale sio kunyamaza kabisa, bali wawe na utii. Ni wanawake wote waliomo makanisani, si tu hapa, si tu Korintho, ni wanawake wote waliomo makanisani. Wao wanashauriwa, wanapewa maelekezo kuwatii waume zao. Glory to God. So katika watii waume zao katika nyumba zao au kwa waume zao, wawe watiifu wanapofika mbele za waume zao. Jinsi wanavyoishi mbele za waume zao ama katika nyumba, wao watiifu katika maisha yao kwa waume zao, namna wanavyoishi na waume zao. So Paulo alikuwa anazungumza na makanisa yaliyoko Korintho, si moja, makanisa. Mimi wanasema hivi, mama akiwa kwa nyumba yake, usimuinue mchungaji viwango vya juu sana kuliko mume wako. Mchungaji amlali na yeye. Huyo mzee mume wako ndio mnalala naye daily. Anajua ni wapi una alama kwa mwili. Anajua ni wapi anaweza kukukuna mpaka ukacheka. Pastor hajui. So nikija kwenu ama mtu wa kichungaji amekuja, mchungaji anatarajia kuona heshima kwa ukitoa heshima kubwa Kwa mzee wako. Ataona hakika na wafundisha vizuri. Si mchungaji anashughulikiwa vizuri, hata raundi maji itachamshwa. Na wamama mko hapa mnachamshianga wasee maji wanawe. Au mzee pastor amekuja ndio itachamshwa. Hakuna siku umeshailetea mzee chai kwa meza ukaweka na sukari ya kujiongezea. Lakini pastor amekuja leo utaweka. Hicho si Paulo anafundisha. Paulo anataka mvalue wazee wenu. Hello? Yeah, mpe first. Yeah. Mtangulize mzee wako. Hata pastor ataona vibaya, maana yeye ni pastor ni wa kupita tu. Huyu mzee mnakaa na yeye. Mzee wakati mama analeta, aidha wacha tuseme mfano. Wakati mama anafaa, wakati mchungaji amekuja, mama anaweza anza hata kumnawisha mzee wake. Alafu mzee wake amwambie, mnawishe mchungaji. Mnawishe mchungaji. Unaona ni tofauti. Mahali mzee wako anakaa, mchungaji amekuja hapo ndio ulimwelekeza akae. Mzee anaingia kwa nyumba anashindwa atakaa wapi. Mzee anashindwa leo kimeuma. Kimeumana kwa hii nyumba kama si yangu ni. Kuna vitu hivi vitu ona, nawaambieni hivi ndio vitu vinapomoa nyumba. Hivi ndio vitu vinaleta mipaka. Unaona mzee anafika mahali anachukia nani? Mchungaji. Wachungaji tunachukiwa kwa sababu wamama hawa aidha hawajafundishwa vizuri.
Niseme hivi kwamba kama mume hajaamini, mke anafaa wakati mchungaji amekuja asionyeshe heshima, yani sio asionyeshe, lakini asifanye kitu kikubwa kama kenye hajawahi fanya kwa mume wake.
Yeah. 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 Asipitilizie heshima yani.
Yeah, exactly. Lakini kama ni mume na mke wote ni waamini, wote wanafaa washirikiane kuonyesha mchungaji heshima.
Si ndio sababu nimesema wakati mama analeta maji anamletea mzee. Kwanza kitu cha kwanza mimi kama mchungaji nitahisi vizuri kwamba huyu mama anamheshimu mzee kweli. So mzee atafanyaje? Unawishe mchungaji, mnashirikiana. Unajua kuna vitu mama unaweza ukafanya baada ya kutoka hapo. Wewe sema tu kuokoka nakwambia. Mtu akasema hata kama ni wokovu ulifanya kupitilisia sana. Hii heshima hujawahi nionyesha mimi. Ndio sababu do it. Kama ufanyangi enda fanya leo.
Hapa huyo mume atakuwa na haki ya kusema
Si ndio? Maana kuna vitu, baadhi kuna vitu mama unaweza fanya, msaka hawa na haki ya kusema hata hapa, hata kama hapana. Hapa hapa siamini hapa.
sasa tuache tabia ya kufanya mbalimbali, tujue kule hakuna kitu.
Yes. So jaribu sana wamama, Paulo anawafundisha kwamba watiini wazee wenu. Huyo ndio wa kwanza, mtii. Mtii mzee wako. Mzee ameingia, mchungaji ameingia kwa nyumba, anataka kuona, hebu ona. Mchungaji ameingia kwa nyumba na mzee wako alikuwa anataka kwenda kazi. Sasa mama ameacha kumshughulikia mzee, anamshughulikia mchungaji. Sasa inabidi mzee atafute mara socks ya pati, anafaa pande hii imekaa huku, anafaa nyingine na haifanani na hii, kwa sababu sasa yule huwa wewe unajua tu vizuri wewe ndio umtengenezea, lakini sasa umehama tension. Wow, unahama tension vipi? Fanya kile ulikuwa unafanya. Mfalishe mzee. Nataka kuona ukimwangalia mzee kama kioo chake. Mwangalie, mtoe uchafu hapa, mwambie umekaa sawa mzee wako. Mbusu, mwambie nenda job.
Namwacha naenda na
Akienda job ataenda na furaha. Lakini unafanya vitu mpaka mzee anaenda kazini anasema lakini huko nyuma siamini.
Anaweza enda rudi.
Anaweza enda arudi, ajifanye alikuwa amesahau kitu.
Ama fake ugonjwa.
Baada sisi ukosea wenyewe. Haleluya. Kulingana Paulo vile anafundisha, let us tutii maneno haya. Haleluya. Milton, unasikia maneno? Halo. Mama wapo.
Hao wetu ni wazuri. Hao wetu ni wazuri sana. Kwa hawajafikia wafanyangi hivyo.
Vile utembeangi.
Eh?
Vile utembei.
Wasitembee ni vile sitembea. Unajua kwa mambo ya Mungu huwa inafika mahali hata kama mmesoyana hamfai kusoyana zaidi. Kuna viwango vya kusoyana na ukaenda ukabidilisia. Kisasi cha leo ni tofauti by the way. Leo mambo ni tofauti sana. Leo ni tofauti. Je, kanisa la kwanza kina Paulo walikuwa wamekomaa sana. Leo hii mnasalimiana hapa alafu enda kwa mke wa mtu mwaka. Tena Sunday nyingine. Tena Sunday nyingine. Na jamaa anakuona tu. Utakisema vizuri. Ulianzia wapi? So ukitaka kuishi vizuri, jaribu wakati mwingine kuweka ni mipaka fulani. Tuko pamoja? Nazungumzia wanawake walioko hapa na wazee walioko hapa. Kuna mazoea mengine hayatakani kupitilizia. Hata maji hufai kuzoeana sana wanarika zaidi. Kuna viwango ukizoeana na wao watakuweka box wote. Unajua utasema je, mimi nimesimama sana. Ukajikuta umeanguka kwenye mwenendo. Na unajua ndio ikachokoo saa hii. Ndio ikachokoo peke yake kana wika hapo. Wewe hujawahi ona mwana kijana ambaye aidha ni kijana mmoja anatembea kwa wasichana kanisani. Anafika mahali anachanganyikiwa, anatongoza huyu, anatongoza huyu na anamwambia usiambie fulani. So na watongoza wote mfululizo. Na unawaambia ukifika kwa huyu usiambie fulani, ukifika kwa huyu usiambie fulani, ukifika kwa huyu usiambie fulani. Lakini anatembea huyu anaenda kumwambia bwana, nafikiria fulani kama Mungu akipenda sana tunaweza nikaanguka naye. Anashangaa, kwani wewe mnaongea na yeye? Ya. Tulishaanza. Kidogo kidogo wanarika wanapomoka kanisani.
Tunaenda kwa mchungaji.
Wamekosana. Unajua kuwasimamisha tena wanarika ni kazi.
But imai happen mahali.
Imeshai hapa ni mahali. Ni kazi.
Ikiwa witness.
Ukiwa witness. Asema kiwa.
Akiwa victim. Witness Akiwa witness ama victim.
Eh?
Ukiwa victim.
Atueleze vizuri, alikuwa victim ama witness?
Ai, ilikuwa
Alikuwa
wakati kwa victim.
Unajua wakati mwingine ukiongea maneno inaweza kaa jokes, lakini mambo yako serious.
In fact, it's serious. Mimi najua.
Unaona maji kusana kidogo kidogo huwa inasalisha bado.
Unajua shida mahali inakuwa kwamba kama viongozi na hivi kama hawa unajua ndio viongozi. So wakati ambao tuko vijana wengi, viongozi waanze kupigana, ujue hao wengine hawezi simama.
Yeah.
So hiyo ndio ilikuja ikahappen mahali ambapo nimeiona viongozi wenyewe wakaanza na hiyo ikaisha hivyo. Imagine hawakuweza kurudisha, ilikuwa kizungumkuti kurudisha hiyo wanarika hiyo.
Wacha niwapee mfano kwa Sister Agnes. By the Sister Agnes huwa namsalute. Namsalute. Ni mama boy. Nikisema Sister Agnes simaanishi wengine ni wabaya. Unajua shida tuna akili mingi. Akili inachakatanga tu haraka.
Umesema example.
Natoa tu example. Ni mama ambaye naweza toa kauli yake ama naweza sema kumuhusu. Ni mama wa heshima sana. Wanaume mko hapa? Mmeshaisaiana na huyo mama? Yaani mama ana heshima zake. Na si kwamba anachukianga mtu, ako sawa. Tena anafanya kazi ya Mungu vizuri. Lakini si mama wa kukaa kulost ile. Unajua kuna kulost kwingine. Mnajua kuna macho ya mapenzi. Wacha kujifanya hujui. Hiyo ndio shida tu, hakutaka kuona ati hujui.
Eh? Sauti iko chini. Hizo lugha macho yako, si ndio? Kuna kusoea. Acha niwaambie siri. Matthew, sikiza. Kuna kusoeana fulani. Baada ya kuwa mmesoeana. Mmesoeana huyu mwanarika, mmesoeana na huyu mwanarika, mmesoeana na huyu. Kuna siku moja atakuangalia jicho la penzi. Alafu hilo unajua jicho la penzi ni nilikuwa naona Pastor Ezekiel wa Mombasa akasema mtu ana sura kama saba. Na alijaribu kuonyesha nikaona inawezekana. Sura ya kucheka, yani kuna vile anaeleza, anasema kuna kwanza alisema for example mtu akilala. Unaweza kuta mtu akilala. Alafu anasema hiyo ni ametoka tu usingizini. Ukimwambia cheke, yani sura mtu mmoja ana sura zinaweza badilika. Kuna wakati anaonyesha sura hii, anaonyesha sura hii, anaonyesha sura hii. So kuna sura ya hasira. Unajua kuna sura ya hasira, kuna sura tu ile ya kuwa yani hauna hasira lakini unataka kuwa yani hutaki mchezo. Si ati una hasira, umeweka sura ya kasi tu yani. Yes, peace, ya unakuwa tu serious. Lakini kuna ile hasira, mtu akiangalia ana hasira, lakini mwingine ukimwangalia unajua huyu anaonyesha ule serious. Sasa kuna pia kasura na macho ya mapenzi. Matthew dada atakuangalia, hiyo akikuangalia huwa inafanya kazi. Ikuji kama za kawaida.
Unachanganyikiwa.
Yes. Miaka haina maana ati mnakaanga na yeye tume sana. Hiyo kuna uwezekano wakati huo wengine hajawahi katoa. Wakati anakatoa hivi, kanatoa yani kana kuharibu tension, unachanganyikiwa. Unasikia kitu hujawahi sikia. Mpaka unajiuliza maswali. We. Nimeshawekwa mwereka mimi.
Akiwa peke yake kama alikuwa na nini somo, akikumbuka hiyo smile anaweka chini kwanza, anasema anatafakari hiyo.
Anatafakari.
Alafu kwanza baada ya hiyo sura anaongeza na lugha. Lugha hujawahi sikia kutoka kwake.
Yes. Haya, mwingine hivyo, mwingine hivyo. Unajikuta umeshafanywa nini? Umeshachukuliwa tension yako, umeanza kumtazama yeye. Nafika mahali unasema by anyway,
This is part of life.
it's part of life. So na masoyana wakati mwingine huwa inaweza ika create kitu. Nasema mimi siwezi, mimi siwezi, lakini unaona vile kama vile nawaeleza Sister Agnes, siku zote yeye anakuwa na sura yake ya kazi.
Anyway, si siri because hata kwa barabara watu walikuwa wananiambia, walikuwa wanaogopa kuniongelesha kwa sababu mimi niko tu serious.
Alafu sasa basi
Hiyo nao
Milton akija tu kuangalia sura ya mapenzi, umeanguka chini. Huyu tu mama huyu akuja tu abadilishe tu, acha vile anakuanga sasa. So, nakwambia kuna sura tofauti akiangalia hiyo sura, alafu angalie mke wako, utaona watu wangapi. Nasema huyu mama hata huyu wa nyumbani nimemzoea sana. Huyu kuna kitu kizuri. Kuna inanga tu hivyo Morgan. So kuna mazoea mengine. So Paul anafundisha vizuri. Hallelujah. Yes. Kuna mambo mengine. Hebu ona. Mchungaji, mama, unajua wewe kama ni mama hapa, linda mzee wako zaidi. Chamshia maji, mpe chakula, mtengenezee viatu na nini na nini na nini. Piga pasi. Maana hebu chukulia mfano umeanza kufanya hivyo kwa kiongozi wa kanisa. Hapa nasema viongozi, viongozi, viongozi ndio. Je, kiongozi, acha tuchukulie mfano ako na bibi, lakini bibi wafanye hivyo. Wewe unatarajia nini?
Ha? Unatarajia nini?
Anaelekea kwenye anatengeneza.
Amen.
Ni mahango.
Pastor yuko kanisani anafanya kiting and counseling. Kila Thursday ama kila siku fulani aliweka. Mama mke wake hawezi fanya alete chai nini na nini. Inabidi mzee akitegemea mama, inabidi anunue soda akunywe. Lakini mama mwingine anajitahidi, anatengeneza uji vizuri, analeta na sukari imetoshea vizuri, na kitu kingine tena Thursday nyingine, tena Thursday nyingine. Inafika mahali mtu anaanza kuswitch tension, anasema huyu mwanamke anakaa, huyu anatosha wa ndoa huyu. Tension inaondoka kwa mume wake, kwa mke wake, anaweka kwa ya mwingine. Haleluya.
Naanza kuchukua muda wa kumuombea.
Hey. So kuna vitu be serious. Ukisikia Paulo akifundisha vitu zingine ni vitu ambavyo vina create watu kuchukiana, kuona kwamba mambo haikai sawa. Hii by the way, kama kuna mtu kuwa na wivu ni mwanaume.
Sana.
Mwanaume anakuanga na wivu ya juu sana.
Na usipochunga inaishianga kwa kaburi.
Inaishia kwa kaburi. Yeah. Ndio sababu ukisikia Paulo, unaona Paulo hapa hajataja wanaume hapa. Alitaja wanawake hapa. Kwa sababu wanaume tuna wivu nyingine. Kuna wivu nyingine.
That's why unaona
Ndio sababu ona, kama mama uko hapo unafanya kazi umeajiriwa. Narudia, kama unafanya kazi umeajiriwa, kila huwa unafanya kule, usiwe ukisema sana kwa mzee. Nimekuibia siri. Ha? Yaani nakwambia huyo tajiri unamchamshianga maji, nampelekea kwa pafu, viatu zake nikimtengenezea. Unajua anachukua nini? Points. Naunda kiatu mpaka ina shine. Imagine kuna kiatu nilimtengenezea mpaka akanichapa 500. Yeah?
Hata elewa ni gani.
Maana kuna vitu ambavyo unaweza ukavikalia kwenye moyo wako, si lazima uviseme. Tuko pamoja? Na inaweza ikaleta amani. Lakini ukavitoa vikakorofisha amani. Nakuwa unasema nini?
walikuwa sema mambo na wivu na nini. Unaona mfano ukipata mke wako kwa tendo nje na ndoa, si rahisi umsamehe, lakini mke wako ama mke anaweza kupata hata in the heart na kuwe na moyo wa kusamehe.
Yeah. Na kusamehe. True. Mama anaweza kusamehe haraka, lakini mwanaume.
Naweza mwambia ni shetani na elewe ni shetani.
Basi wanaume tuko na tunakuwa na hiyo, tuko hivyo.
Lakini inafaa waache wivu.
Eh?
Inafaa waombe waache hiyo wivu.
Tunaendelea safari, hatujaondoka bado, tuko kwa safarini. Tunatengenezwa na Bwana. Lakini ukweli, wanaume mlioko hapa, wewe una kawifu Hilary? Hilary anataka kutuambia mimi nilishapita huko. Hebu niwaulize wasee mlioko hapa. Unatembea na mke wako. Alafu akutane na mzee mwingine wasalimiane. Alafu wewe unaendelea mara mingi wakisalimiana, I'm very sure wewe hautasimama usalimie huyo mzee. Wewe utapita. Alafu naenda mkuu wa kwanza, wa pili. Akuji. Kitu cha kwanza akikuja.
Huyo ni nani?
Very good. Huyu alikuwa nani? Lakini ujue mama mnaweza kutana, kwa kutana na mwanamke mkasalimiana, pia mama akasimama akamsalimia. Tena akaendelea kukaa pale, tena mkaondoka wote. Lakini mzee kama atamsalimia ile ashika upande alafu aende akingojea mama, alafu ajaribu kuenda hatua kadhaa akae kama anamngojea akuje. Hata safari inaweza katika, by the way. Lakini naona tunaendelea vizuri. Hata mimi kwanza ndio nilikuwa hatari. Ningetembea na mama huyu, tunatembea, alafu apaki nyuma. Naangalia nyuma kama kuna wanaume around. Namuuliza ulikuwa unapaki nini nyuma? Wale wanaume. So safari in time. Kwani hebu niwaulize wanaume, unajua kuna wabibi na bwana wengi huwa watembei pamoja.
Kwa sababu tutakosana. Sababu atakosana.
Safari inaweza katika.
Inakuanga kimungu Mungu akirudi wote.
Hebu zima TV, tutaendelea next Sunday.